Habari gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika kipindi chetu cha kujifunza Kiha. Sasa leo nimekuja na neno ambalo ni tata. Mpo na mimi mwenyewe ambaye ninawaletea makala hizi, naitwa Bichubira Yega. Neno letu la leo linaitwa inzara. Inzara maana yake ni hali ya kuwa na njaa, yani ile njaa maanake inaitwa inzara. Lakini hivyo hivyo unaweza ukaita hata kucha nazo zinaitwa inzara. Inzara yani inategemeana na namna tu jinsi ambavyo utakavyoweza kulitamka, kwa sababu hili neno naweza nikasema kwamba yani ni neno tata. Kwa hiyo ukisikia kwa mfano Muha anasema inzara koirandya, maana yake anamaanisha kwamba njaa inamuuma. Lakini akianza kusema aise inzara zanje nona za chafuche, manake kucha zangu sasa hivi zimechafuka. Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza ukaona neno la kwetu la leo inaitwa inzara. Pia hilo hilo neno inzara, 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 yani inategemeana na namna tu jinsi unavyolitamka, lakini linaandikwa hivyo hivyo inzara ikiwa na maana ya njaa, lakini inzara ikiwa na maana ya kucha. Manake kucha na njaa vyote vinatumia kwa Kiha, unatumia neno moja ambalo ni inzara au inzara. Yani kutokana hili lingine unavuta, hili lingine hauvuti. Njaa inzara manake huvuti, lakini inzara manake unavuta, ingawa kuandikwa linaandikwa hivyo hivyo, lakini unavuta ndo inakuwa ni kucha. Kwa hiyo ukilivuta inzara manake inakuwa kucha, lakini ukisema inzara manake kama kuliwahisha inakuwa ni njaa. Hili ni neno tata. Ulikuwa nami Bichubira Yega. Moja kwa moja nikutakie wakati mwema mpaka hapo tutakapojifunza tena jambo lingine ambalo nitakalowaletea. Kwaherini kwa sasa.